Bana, ni siku nyingine tena niko na Nassoro hapa, tunapiga story na hapa tunapiga tu trending stories zile ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii, sisi tunaruka nazo. Pointi ya msingi, sisi hapa tukiwa wawili, wewe pia una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo ni weekend, fika katika matawi yetu, pate huduma poa, huduma safi kabisa kwa ajili ya kujiandaa na wiki inayofuata, muonekano wako uwe mzuri kabisa. Sasa kitu kikubwa bwana, nitakutajia matawi yetu yanapatikana maeneo yapi na yapi hapo baadaye kidogo. Hapa niko na Nassoro, tunapiga story nyingi sana, basi tunakupa nafasi ya kuachia comment yako. Nassoro, vipi kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Kwa sababu angalau nimefika ujake, jana tulishindwa kuongea, sauti haitoki.
Naona hata leo bado haiko vizuri sana.
Sauti haipo vizuri sana, ni furaha baada ya mnyama kufa. Unajua ukiliua simba kubwa, lazima sauti ikate.
Maana waliongea mambo mengi sana, kwa hiyo yale waliongea umeona ya kutimia, furaha lazima iwe kubwa.
Furaha ilikuwa kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tushamaliza furaha.
Ndio. Sawa sawa. Nassoro bwana, kikubwa kuna utambulisho wa mchezaji, ndio kitu ambacho atatuzungumzie. Dabi ishazungumziwa sana, Simba kashapasuka tayari, tunaelekea kwenye mechi nyingine, lakini sisi tuzungumzie utambulisho wa mchezaji. Young Africans tumeona wameandaa kitu cha tofauti kwa kufanyika. Tukizungumzia kitu cha tofauti, tumeona mara nyingi vikifanyika nchi za wenzetu. Tumeona kwa Mbappe, tumeona juzi kwa aliyekuwa akicheza Liverpool Salah, katika klabu yake mpya ametambulishwa kwenye uwanja. Vitu kama hivi hatujazoea kwa hapa nyumbani. Leo Young Africans wanatambulisha mchezaji pale katika uwanja wa KMC Dar es Salaam, lakini pia ikisemekana za ndani kabisa ndio uwanja utakuwa unaotumia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Pale tayari uwanja wa Uhuru wao wamehama. Kwanza ile tukio unalielezeaje?
Kwanza Babu Ali, tuwapongeze viongozi wa Yanga Afrika.
Makofi mengi.
Haya, makofi mengi sana, na kwa msemaji wetu makofi mengi sana, kwa sababu kila siku wanakuja na idea mpya ya utambulisho. Mwaka huu ulikuwa utambulisho uambiwi muda gani, ila ukiamka unakutana naye, umepigwa KO au umepigwa nini, utajua wewe.
Hakuna masuala ya tiza.
Hakuna. Unapigwa KO, unapigwa nini, ila utambulisho huu wa leo haujawahi kutokea East Africa.
Haujawahi kutokea East Africa.
Utambulisho wa leo wanaofanya Yanga haujawahi kutokea East Africa.
Sio Afrika kiujumla.
Yaani Afrika yote hii
Maana sikumbuki mara, labda mtazamaji atukumbushe kama kuna klabu ishawahi kumtambulisha mchezaji kwenye uwanja hapa Afrika.
hakuna. Yanga ndo kitu wanachoenda kukifanya, na mashabiki wa Yanga tumeitikia, na waliokuwa mbali nadhani Morogoro wapi watasogea karibu. Ndio utambulisho wa kwanza unaenda kufanywa ndani ya uwanja. Haijawahi kutokea kwenye ardhi ya Afrika, na sio siku ya mechi.
Na sio siku ya mechi.
Ushaelewa? Ni utambulisho tu wa mchezaji mkubwa, kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Kama mchezaji mkubwa lazima aende kutambulishwa uwanjani. Na pili, wewe nenda na 2000 yako getini, unaacha 2000 yako unaingia kwenda kusubiri utambulisho.
Mapato ya Yanga inakusanya.
Tunataka kuangalia utambulisho wa huyu mchezaji, Yanga watakuwa wameingiza shilingi ngapi?
Yaani Yanga sasa hivi inapata faida kwenye utambulisho wa mchezaji.
Ila mimi najua kuna wengine watakuja kuiga.
Wanaosemaga waanzilishi.
Wanasema waanzilishi, ni waanzilishi wa kufungwa. Babu Ali, mimi kwanza nafurahi sana na mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, tunahitajika kwa wingi mno tukashangaze Afrika, kwa sababu mimi najua leo Afrika mzima macho masikio yatakuwa uwanja wa KMC. Nini kinaenda kutokea?
Wanataka kujua nani huyu anaitambulishwa.
Nani anaenda kutambulishwa utambulisho mkubwa kama huu? Huu utambulisho katambulishwa Mbappe, huu utambulisho katambulishwa Salah, huu utambulisho katambulishwa Cristiano Ronaldo, huu utambulisho katambulishwa Zinedine Zidane. Leo hii anaenda kutambulishwa mchezaji mpya wa Yanga.
Yaani wanatambulishwa kama akina Mbappe, kama akina Ronaldo.
Ya, ana utambulisho ambaye ni mkubwa mno.
Huyu anaonekana ni mchezaji top sana klasi ya juu Afrika.
Ya, kwa sababu hii unaenda kuonesha hela haijakaa benki. Babu Ali, ujue mwaka huu kipindi cha nyuma kwa Yanga kabla hajaja GSM, sisi tulikuwa tunachangisha bakuli, kila mtu anajua Yanga anachangisha bakuli.
Ila wenzetu wana uchangishaji bakuli wa kidigitali. Si ushaelewa? Yaani Simba wana njaa, ila wanashindwa kusema wana njaa. Wanachangisha kidigitali. Wewe nunua jezi 50,000, jezi ya Simba inauzwa 50,000.
50,000.
Kwa hiyo ukitaka tupate mchezaji player mkubwa, ununue jezi 50,000 zipatikane pisi 100,000. Hapo si mchango huo?
Mbona kuna watu wamezungumziwa ni 100,000. Ni 50,000 100,000.
Jezi 100,000. Sasa si ndio mchango wa digitali? Wamekataa kutembeza bakuli kama Yanga, kwa hiyo wao wamekuja staili hii.
Okay.
Simba wanatembeza bakuli kidigitali.
Nimemsikia msemaji Ally Kamwe anasema kwa mchezaji atakayetambulishwa leo, basi wale waliochanga pesa ya jezi watajuta, watatamani warudishiwe pesa zao.
Leo utambulisho utatambulishwa leo Babu Ali. Kuna watu wataomba po. Kuna watu wataenda kudai hela zao, kwa nini walinunua jezi 100,000.
Sasa inahusiana vipi pengine na kudai, yani kudai pesa zao kwa upande wa pili? Labda ni huyo mchezaji pengine. Yaani kitu gani kina connect hapo?
Connect, tukiongea hivyo wenyewe Simba wanajua tunaongea kwa maana gani. Sababu kuna mchezaji wao walitaka kumtambulisha siku ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo watu wamepiga KO. Si ushaelewa? Sasa ile KO ndio inaenda kuoneshwa leo. Si ushaelewa? Walipanga mchezaji wamtambulishe siku ya Yanga na Simba, na waliwaomba mpaka bodi ya ligi waende kutambulisha wapi? Uwanjani. Watu wamepiga ngumi ya kolomelo. Ya leo anatambulishwa uwanja wa KMC.
Sasa hapo nawaacha watu na maswali mengi. Mchezaji ambaye anavigonganisha vilabu vya Simba na Yanga ni Faisal Salum.
Babu Ali, Simba walisema na surprise siku ya mechi ya Simba na Yanga, unakumbuka?
Surprise tumeiona.
Surprise gani?
Alikuwa Selemani Mwalimu.
Simba walisema na surprise siku ya mechi ya Simba na Yanga.
Mechi ya Simba na Yanga sio Simba Day.
Simba acha Simba Day.
Mechi ya dabi ya juzi Ngao Jamii.
Hii adabi kila mtu alikuwa anakuambia kuna surprise, kuna surprise.
Surprise ni kuifunga Yanga.
Ile surprise wamepigwa ngumi la kolomelo. Babu Ali, nisikilize mimi.
Kwa hiyo surprise yao ndio hii ya leo.
Leo hii na inaenda kutambulishwa uwanjani. Unajua Yanga sisi hatunaga dogo.
Bwana. Sasa hapo kuna shabiki wa Yanga kashaanza kutengeneza maswali mengi.
Ninavyomjua GSM, vinywaji vitakuwa bure. Kwani tuliona siku ya Mwananchi? Hebu angalia uwanja wa Uhuru wameingia watu wangapi? Nani asokunywa maji ya GSM, nani asokunywa juisi ya GSM bure?
Wote wamekunywa.
Basi na leo naona GSM atafanya hivyo. Sisi tuna tajiri Mwarabu, Babu Ali, hatuna tajiri Mwindi.
Bwana, nimeona huko ndani kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Watu wameanza kutafuta, yani kufanya upembuzi wao. Huyu mchezaji anaweza kawa Stephane Aziz Ki kwa sababu tumemwona Zanzibari. Wengine wanasema huyu anaweza kawa Gilson Dala. Dala tushamzungumzia hapa sana bwana Nasoro. Kabla hata dirisha la usajili halijafunguliwa, tulizungumzia sana uwezo wa wachezaji hao na kutakiwa Young Africa. Tulimuona katika mashindano ya AFCON msimu huu ulioisha huu. Kila mtu azungumzia la kwake, mwingine azungumzia wanaweza kawa bado Girumugisha hajapostiwa kule Tripoli. Yaani kuna mengi sana ambayo anazungumziwa. Ila Ally Kamwe anatuambia kwamba huyo mchezaji atawashangaza wengi na wao na kuna wengine washadhania ni mtu fulani, sio huyo mnamfikiria nyie. Hii inaonyesha tafsiri gani?
Babu Ali, hii ni siri kubwa ndani ya uongozi wa Young Africa. Uongozi wa Young Africa una siri kubwa sana. Na ndio maana hata wanapoenda kutambulisha mchezaji wao huwezi kujua mchezaji gani anatambulisha. Sisi wenyewe tupo karibu sana na uongozi wetu. Ila mpaka leo hatujui nani anaenda kutambulishwa. Babu Ali,
Mbona sasa wengine wengi watuambia Stephane Aziz Ki.
kuna watu wanakuambia Stephane Aziz Ki, kuna watu wanakuambia Ndala, kuna watu wanakuambia yule mchezaji wa Asaki, kuna mtu atakwambia Gilimugisha, kila mtu anaongea la kwake, haijulikani nani anaenda kutambulishwa.
La kwake.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu anaojua Yanga leo anaenda kumtambulisha nani. Hamna. Kila mtu utamwona anahisi. Ila
Hamna kufichua kodi.
Babu Ali kama ataenda kutambulishwa shemeji, kama ataenda kutambulishwa Aziz Ki, lile jogo langu kuchi nalichinja.
Bwana.
Na nimemwambia wife asubuhi ninavyotoka.
Kwa nini wasio wachezaji wengine?
Nimemwambia wife mimi naondoka. Nitaondoka KMC, Nitaangalia mechi KMC nyumbani, naweza kurudi saa 8 au saa 9. Ila wewe upo kwenye TV. Ukiona katambulisho Aziz Ki tu, muite mtu achinje kuchi. Nikija alafu lile kuchi likichinjwa lile, yani hakuna kuunga. Unalichemsha tu alafu unalia ugali.
Hiyo sherehe ya kutambulishwa kwa Stephane Aziz Ki.
Kwa sababu mimi nasema kama, sijasema Aziz Ki kama.
Kama
Aziz Ki kafanya mengi. Aziz Ki kaamua mechi ngumu ya Yanga Afrika. Sisi tunaenda fainali kwenda hatua makundi, Aziz Ki alienda kuamua ugenini.
aliwapiga Club Africain.
Yeah. Aziz Ki alienda kuamua mechi ya Mamelodi Sundowns, ila refa tukaweka mipango. Kwa hiyo Aziz Ki mimi kama mimi namwamini sana kama atakuwa na kuna Yanga hii kama anaongezeka kii juu watu maji wataita mma.
Nassoro, umeona wachezaji wengi wenye uwezo, mfano naikuwa pale Girumugisha, option ya wawili, Girumugisha na Stephane Aziz Ki.
Girumugisha mimi nampenda, lakini mimi naenda kwa Ki. Kwa sababu Ki kacheza Yanga. Ki anaijua Yanga. Ki anapajua Tanzania. Ki anaijua ligi ya Tanzania.
Mazingira yote anajua, viwanja vyote.
Mazingira yote anajua, viwanja vyote anavijua. Kwa hiyo mimi naenda na Ki.
Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Oga dumu.
Kama atatambulishwa Aziz Ki, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba watashikwa na tumbo la kuhara. Nakwambia hali, kama Yanga watamtambulisha Aziz Ki, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba watashikwa na tumbo la kuhara.
Kwa maana gani huyu asiompenda?
Sababu kuna mchezaji anamuogopa kama Aziz Ki.
Kuna mmoja nimeona akitoa maoni yake, yule kamera wa Simba, anasema kwamba kwa nini Yanga wanamrudisha Stephane Aziz Ki wakati kulikuwa tu pale anaweza kucheza Allan Okello na akamaliza, ni mchezaji mzuri sana.
Yeah.
Anashauri management ya Yanga.
Yeye hawezi kutushauri sisi. Yeye atulie aone wapi panapovuja upande wao. Watulie waone wapi panapovuja upande wao.
Sasa kwa uwepo wa Stephane Aziz Ki sasa bwana, Yanga itakuwaje Nassoro? Yanga mnatafuta nini? Maana huku tunaona kuna Kangwanda, kuna mbele kuna Shalulile, alafu namba 10 kama atatambulishwa leo Stephane Aziz Ki akikaa namba 10, upande wa kushoto huku yuko Zokuane au Max Mpia, upande wa kulia Zokuane au Max Mpia Nzengeli.
Sio wangu.
Safu ya ushambuliaji hiyo.
Sio wangu, kuna mtu atakuja kupigwa 10. Kuna mtu anaweza kupigwa 10. Hata leo mimi naona Yanga anashinda si chini ya goli 4.
Bwana.
Nakwambia kama Yanga wataamua wa push mashambulizi kama walivyopushiwa Simba, 4 naziona leo. 4 naziona safi Babu Ali.
Sasa.
Babu Ali, Yanga mwaka huu anavyopush kushambulia na washambuliaji waliokuwa mbele ya Yanga, Babu Ali, mtu kupigwa goli 7 swala la kawaida.
Kwa msimu tutashuhudia hata rekodi ya Gamondi ikivunjwa.
Ya, wale Simba umeona wale. Wale Simba wamekoswa goli 4, wachezaji bado hawajawa kwenye combination vizuri ya mwalimu. Kama ungewakuta tayari wachezaji wa Yanga washacheza mechi za grafiki angalau 4 ile inakuja ya 5, Simba angechukua goli 5.
Inamaanisha combination ingekuwa vizuri.
Ya. Hapa mwalimu ndo hajakaa muda mrefu na wachezaji Babu Ali, unaona hivi. Yanga hatujawahi kupata mwalimu mkubwa kama huyu. Nakwambia Babu Ali.
Katika wote waliopita wakina Nasreddine Nabi, wakina,
Nakwambia hatujawahi kupata mwalimu mkubwa kama huyu. Babu Ali, ama maneno yangu naongea leo, ila baadaye utakuja kunikubali.
kipi cha tofauti umekiona kwake?
She wangu, mwalimu mwezi hana na timu Babu Ali. Kama mwalimu hana mwezi na timu, angalia timu ilivyocheza. Mwalimu akikaa miezi mitatu na timu inakuwaje?
Hapo hatari sana.
Mimi hapa nampongeza sana Engineer, sikumuona kuliona jicho la huyu mwalimu.
Nassoro bwana, nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Asante.
Nassoro, tumezungumza vingi sana na umesikia mengi sana, japokuwa leo sauti yake haikuwa poa, lakini ameongea kile ambacho yeye kwa upande wake anakiona na anavyoona Young Africans yake mwelekeo uko wapi kuelekea msimu wa mwaka 2026-27. Tuwekee maoni yako hapo chini. J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao wanahakikisha muonekano unakuwa vizuri, muonekano unakuwa poa sana. Mimi mwenyewe nikitoka hapa napita pale naenda natengeneza engo yangu ya ukweli tunaita kokoto, naonekana vizuri kabisa.
Na kikubwa weekend hii wanakukaribisha sana katika matawi yao ambao wanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Buguruni pale Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo pia pale Kibada Shule Kigamboni na Tuangoma pale kwa Sako. Wanatoa huduma mbalimbali, kunyoa nywele kuanzia shilingi 2000 na huduma ya kuosha wanakupa bure kabisa, na pia wana huduma nyingine kama za ngozi, kufanya facial au stima tunaita pedicure na manicure, zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anatoka pale na anajivunia akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.